Yes bwana, karibu tena tujuzane yale yote ambayo yameendelea kugonga mioyo ya watu huko katika mitandao ya kijamii. Na tayari msanii Diamond Platnumz ametua katika nchi ya Canada kwa maandalizi makubwa ya show na ameweza kuwajuza mashabiki kwamba tayari yupo nchini humo, wajiandae rasmi kuweza kushuhudia timbwili ambalo watakaloliamsha hapo nchini Canada. Na pia msanii Diamond Platnumz ameweza kutuma salamu Tanzania. Tunafahamu kwamba kulikuwa na mabishano ya utimu Kiba pamoja na utimu wa WCB kwa Diamond Platnumz kuhusiana na ngoma ambazo msanii Diamond Platnumz amekuwa akizitoa kwamba anashutumiwa anakopi kutoka kwa Nigeria. Sasa na kauli hii aliweza kuiongea Alikiba kwamba tujifunze kuweza kutoa vya kwetu, tusikopi kazi za watu wengine, kitendo ambacho kimemfanya msanii Diamond Platnumz aweze kujibu ili sakata zima ambalo linaendelea huku nchini Tanzania, yeye akiwa huku nchini Canada, na kusema kwamba yale ambayo anayafanya kwa sasa si mageni, kwa sababu yote ni marudio na hakuna kitu ambacho kipya katika dunia hii, kila kitu ni marudio, yalishafanyika nyuma. Hivyo ameweza kumjibu msanii Alikiba kwamba akae kwa kutulia, asijifanye simba wakati ni swala. Yeye atulie tu, atulize boli kwa sababu muda wake ulishapita kitambo sana. Aache wale ambao walitumwa kuweza kuipeperusha bendera ya Tanzania kwa sasa wafanye kazi zao kuweza kuiwakilisha vizuri gemu ya muziki wa Bongo Flava kimataifa zaidi. Na tunafahamu kwamba kuna ngoma ambayo kwa sasa imekuwa hiti sana duniani, ngoma ya Enjoy ambayo msanii Diamond Platnumz ameweza kushirikishwa na Jux. Ngoma hii kuendelea kufanya vizuri sana duniani katika platform mbalimbali kama vile YouTube, mpaka sasa bado inashika namba 1 on trending. So majibu ya msanii Diamond Platnumz kutokea huko nchini Canada ameweza kumjibu Alikiba kwamba akae kwa kutulia, muda wake umekwisha kwa sasa, aache wale ambao kwa sasa wanafanya kazi za kuweza kuiwakilisha vizuri, kuipeperusha bendera ya Tanzania wafanye kazi zao, kwa sababu yeye kwa sasa tayari muda umekwisha, akafanye kazi ya kilimo kuweza kulima nyanya. Hayo ni majibu ya msanii Diamond Platnumz alipomjibu leo msanii Alikiba kutokea huko nchini Canada aliposhare video kuweza kuwafahamisha mashabiki kwamba tayari amefika salama. Bana, asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio motomoto. Ni sisi Bongo Mpya TV, hakikisha unabonyeza alama neno subscribe ili kuendelea kupata habari zetu mbalimbali ambazo tunazileta kila siku. Asante sana.